Sasa dokta, mimi na issue moja.
Lakini
Yes.
For me kupata orgasm ni lazima kuwe na either clitoral stimulation au iende deep, iende kuwa uterine orgasm. Lakini sasa mwanamme huyu ambaye nategemea anifikishe huku, sawa, na mwanamme huyu ambaye tunashirikiana amejifunza kutwanga mahindi tu, hajui ni jinsi gani ya yeye apunguze spidi aweze kwenda engo na engo, aniweke mimi kwenye position niweze kufika kule.
I love that question. I like it. Uh-huh.
Sawa. Na nimefurahi sana Chris anasema mnaweza kujifunza ili muweze, mnajifunza vitu vingi sana.
Hiyo ni technically.
Yes, technically is that.
Not emotionally.
Yeah, okay. Kwa nini inapofika point kwamba si unanipenda, I can lean on you, sawa, why can't you be ready mimi ni lean kwako nikitegemea kabisa kwamba wakati tukiwa tuko kwenye tendo la ndoa uko tayari kwenda angles na rhythm ambayo mimi pia itanifikisha mwisho.
Nafurahia.
Wewe unataka uende unatwanga mahindi, baada ya dakika 2 umemaliza.
Umemaliza.
Mimi wewe nikitumia wakati ukiwa bado uko on function ndio itanisaidia mimi kupata orgasm.
But orgasm.
Baada ya dakika 2 umemaliza. Where do I get this orgasm?
That's the point. Now, Dr. Chris aliongelea technicality. You can learn. Unaifanya tendo la ndoa logically. Kama watu wanaotengeneza picha za ngono hawana emotion, ni wasanii, ni waongo.
True.
Wanavyoonyesha pale kwenye TV ni nothing.
Sio vya kweli.
They don't live like that. You see that? Kama ulivyosema mtu anakunywa maji, yeye anakunywesha wewe vinyo. So it's vice versa. Ni vitu ambavyo haitakiwi kufuata. They do the same thing. Emotion haipo. The very reason unaona kwamba mume haendi kwa rhythm yako kwa sababu unamtegemea akuridhishe. Watu wanafanya masturbation. We got to be open here. We receive different cases every now and then. Kuna watu wanakuwa satisfied just by masturbating.
Okay.
Kujichua.
And that's wrong.
Yeah, that's the right word.
Sio?
Kujichua.
I didn't say it's wrong.
Is it wrong or right?
I didn't say it's wrong. It depends unaifanyaje.
Okay. Okay.
So hatuko kwenye show hiyo. I didn't say right or wrong.
Sawa. I just asked, yeah.
Kwa sababu unajua concept ya right wrong ni concept mbovu. Ndio inafanya hata akili zetu zistuck. Hakuna right wrong, kuna sense and nonsensical. There are things that make sense and things that don't make sense.
Makes sense.
Sasa kitu kiki make sense kwako itakuwa kama vile alivyosema Isaac Newton kwamba ardhi inazunguka, wanasema ai, ukichaa. Leo nani ana doubt? Watu wanakubali gravity, walivyosema relativity, Einstein, watu walimpinga, lakini sasa hivi everybody amekubali. Something that makes sense to you, do it, kwa sababu hauko guilty. Ikiwa na guilt ni dhambi. Sijasema ufanye, kwa sababu chochote unachokifanya hakikisha una hatia. Kama una hatia, it's not good at all. So let's get back there. Mume haendi kwa rhythm ya kwangu kwa sababu natarajia afanye au na rhythm. The less you expect from people, the better off you are.
The better of you.
And the less stress.
Yeah, the less stress, that's the better off you are. So kama ukisipotarajia mengi kutoka kwa mtu, unakuwa nafuu. My sister Auntie Sadaka, mwanamke unaweza uka mbili kwa dakika 2. Inategemea na utayari ulio nayo wewe. Sasa mwanamke ana majukumu makubwa mno wa kucontrol emotion, kwa sababu neno emotion ni la kike. Ndio maana mara nyingi wana associate emotion na mwanamke. Wakisema don't be too emotional, wanasema usiwe kama mwanamke pia.
Sio kama mwanamke. Hilo sio mwanamke kabisa, sio mwanamke.
Usiwe mwanamke, you see. So mwanamke inabidi afanye kazi kubwa ya control emotion. Wanawake wengi katika dunia hii hawajajifunza kujipenda. Mwanamke inabidi afanye kazi kubwa ya kujipenda, kwa sababu yeye akijipenda anapendeza, akipendeza anapendeka na atapendwa lazima.
Dokta, naomba nikuelewe vizuri hapo.
Na inaongeze tena point ile, ama kuna swali lingine nataka?
Hapo hapo. Maana yake ni kwamba wanawake hatupati orgasm kwa sababu wenyewe tunashindwa
Yaani kujitayarisha mwenyewe unashindwa, unategemea kutayarishwa Na mwingine. Siona mwanaume anapokuja.
Sasa unajitayarisha yani.
Because mimi personally huwa wanauliza kwa mfano, aniandae. Huwa nawauliza, wewe unajiandaaje?
Yeah, that's the point yeah, that's the point. Wanaongelea hapo emotionally kwamba inabidi awe pia na take care na mimi.
Yes.
These are points ambazo ziko connoted kwamba aninunulie hata sindilia, aninunulie mafuta, ananitukana, anifanyia hiki na kile. Hakuna kinachomshtua mwanaume na kumtuliza sawa na mwanamke kichaa kitandani. Mwanaume anamheshimu huyo mpaka kifo chake. Mwanamke ambaye ni asiyejali details zingine, mwanaume anamheshimu kwa sababu usipomjali adui, uadui unakufa. For example, mwanamume anapokuja, mwanamke, wanawake ni concept ambayo imeisha kuwa culture kwamba mwanamke inabidi mwanaume ndio anamfanya.
Lili, yani nimejifunza kitu kikubwa sana.
Si tunakwenda hivyo?
Maana yake ni kwamba sisi wanawake tunachotakiwa ile ya kuanza kusema ameniudhi jana, leo akija simpi.
Yes, my sister.
Wrong.
It's a wrong move.
Mimi natakiwa ni enjoy na yale
That's your life.
Kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe unahitaji.
matokeo ya Christmas.
No, lakini
Wewe mwenyewe you need it. So huwezi kuninyima mimi na kuniadhibu mimi on something that you also needed.
Inabidi tubadilishe narratives kwamba kumbe hatufanyi hii kitu, hatufanyi mapenzi, hatufanyi tendo la ndoa kwa waume zetu, tunafanya kwa ajili yetu, na tutengeneze namna ambayo sisi tutaenjoy ili na wao waenjoy zaidi.
That's the right concept. My sister, mwanaume yeyote duniani anayetusikiliza sasa hivi labda hakujua, mwanamke yeyote atakayejaribisha ataona matokeo. We're not trying to be by the bush.
Yeah.
Tunaongea straight fact ambazo zinafanya kazi, zinapimwa. Mwanadamu ubongo wako unakwendaje? Mtu akiwa anajipenda anapendeza. Mtu akipendeza anapendeka.
Pendeka.
Na urahisi wa kupendwa.
Mwanamke, yes, anapendwa. Mwanamke ameadirishwa kwamba inabidi ajiandae kwenye ma kitchen party. Wanaposema kata kiuno, si wanakuambia umhudumie mume? Mwenye njaa anakula, anayelishwa ajui kula au ana njaa.
Ajui kula.
Sasa ukiwa unamlazimisha kula asiye na njaa, utajuta, kwa sababu atakapoonja utachukia, kwani wewe ungemtarajia ale.
Lazima tufanyie kazi njaa yetu.
Ye, mwanamke unapofanya tendo la ndoa usimfanyie mwanaume.
hapo ndo mnaponipoteza. Yani naomba tu niongee.
Na mimi if I give my example ya mimi
Mnanipoteza na kuna wengine no, honestly Chris, naomba
Lili,
watu niliokutana nao.
kabla hujatoa example.
ngoja nikwambie, unajua kwa nini nauliza maswali mengi sana?
No, there's a no, you're doing great. You're doing great.
No, nilikuwa zamani before leo, naomba niseme nimejifunza sana.
Lakini
I always waambia wanawake na watoto wangu na kwamba jamani, issue sio yeye anakufanyia nini, issue ni wewe unajifanyia nini. Na
Ndio hapo hapo anti, kabla hujato,
tunabishana sana pale ambapo wanawake tunatamani wanaume wafanye zaidi, wanaume wafanye.
Ngoja auntie amalize kwanza hii idea yake nzuri.
Nakubali kabisa wafanye. Leo Dr. Eli amenisaidia, yani hata nitakapoongea na wanawake pale ninapowaambia usisubiri kudokolewa, dokoa.
That's the right expression now.
Dokoa.
You see?
Una hamu ya kufanywa, husemi unataka mume wako apige ramli leo mke wangu anataka.
Na hakuna kitu kibaya kama kusuppress emotion.
If I give my example, mimi in my marriage, I love sex sana tu. But ukija kuangalia, most of the time when Miriam needs it, there's no way, there is no way nitapinda, nitahangaika,
Inakuwa na raha zaidi.
Si mwanaume yuko tayari wakati wowote kwa hilo.
nitachomoa. She control the move.
You see?
Na when she needed, I know, and I don't have a way. Yani hapo ndo kabisa najua huyu ndio mwenye nyumba.
Yes.
Emotionally, yani, lakini kuna nyakati ambazo when I need it, when emotionally labda she's not okay, somewhere somehow inaweza isifanyike, because at the end of the day she control the move. And need yake, okay, what I want to say is need yake is stronger kwangu kuliko need yangu kwake.
Naomba Chris uwahakikishie wanawake, how does it feel mwanamke anapokutamani?
kabla hamjahakikisha, naomba yani mimi sielewi, you guys, you have lost me.
And let me tell you,
Yeah.
I
and let me tell you,
Lili, ngoja.
swear to God, no.
and let me tell you, mimi ni
Yes, sielewi.
Lili, ngoja
kesi
No, yani
nikwambie,
mimi, ngoja tukusaidie.
mngeniacha mnabishana, it's very
tunabishana.
Ngoja tukusaidie.
good, lakini kuna watu tunawapoteza.
Yaani mimi hatuwapotezi Lili, tunawaweka
Yani kuna kitu sikielewi. No. Aya.
Wewe unaweza usiwe unaelewa.
sawa.
Mimi mfano, unasikia
Mimi sijaelewa.
Yaani Lili,
It's
Auntie Sadaka,
nataka tu Chris
okay, but
Auntie Sadaka, Auntie Sadaka.
anisaidie leo. Unisaidie kwa ngoja niliweke vizuri.
Mi,
Unisaidie kuambia wanawake Jinsi gani mwanamume anajisikia ni mwanamume pale mke wake anapomtamani, mume wangu leo nakuhitaji.
Ngoja nikwambie ukweli. Mimi naweza nikamtaka Lili akanihangaisha miaka na nisimpate. Lakini Lili akawa desperate kwangu, naweza nisiende siku mbili
atakupata tu.
Yeah.
Na ndio maana wanawake mwanamke anavomkamia mtu anaweza akamwambia mashosti wake, huyu nipeni mwezi, namshusha huyu, namshusha.
namshusha,
Lakini mwanaume akatangaza kwa mabesti wake, hii kitu nataka nipitie hii. Akaenda na miaka na miaka, akaja kumwambia wenzake alishamaliza, lakini uongo. Na kwenye vigenge tunaambiana huyu shapita bana, maji sana pale, shapita. Uongo, wengi uongo. Lakini mwanamke akiamua hatangazi, hamwambii yoyote, alafu akisha kudondosha ndio anakuambia
Shadondosha.
unifaa unasumbua, uko wapi sasa? Unabaki Sasa nataka ni connect kwako kwamba it is so powerful when a
Sisi hujanijibu swali langu bwana.
People.
woman, it is so powerful mwanamke anapoonyesha. Na mara nyingi juzi nilikuwa nafundisha watu nikamwambia mwanamke anapoonyesha interest kwangu, kama alivyokuwa anasoma doctor, not necessarily aweke kwenye maneno, anaweza akaweka kwenye maneno, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo humuonyesha mwanamke kwamba yuko in need, ambao vinageuka kama trap kwetu. Okay, kumbuka nafsi yetu ya wanaume inakula through what we see.
Na naomba niseme tunaongea na wenye ndoa hapa, sio waizi.
Wale watu wa
Ndoa mama, ushaambiwa na dokta, ukifanya ni ndoa.
Wale ambao
Yani umenielewa?
Wale ambao wanapenda yule mmoja.
Yes.
Wale ambao wanapenda
yule ambaye huwezi kugawa.
Wale ambao wamepanda mbegu na imeshaota imeleta mapenzi
baina ya wao wawili.
Basi naomba niruhusu niulize swali jamani.
Sasa mimi mwisho nataka kusema hivi, kwa kesi nilizonazo mimi ambazo nimekuwa I've been doing this research kwa muda fulani, kwa sababu kuna culture kubwa ya Kiafrika labda na Kitanzania kwamba mwanamume anapofanya wrong, the best adhabu unaanza kumpa ni kumnyima sex. Lakini kwa few examples ambazo nimekutana nazo
bila kukatisha doctor, kuna wanaume wengine pia wanawanyima wake zao.
wanafanya hivyo Definitely. Lakini kwa zile ambazo majority wanawake wananyima au wanaona, na wengine sio kwamba ananyima kwa sababu hataki, anataka lakini anaamua kuku.
Wao ndio wanatawala wao. Si nyumba yao, wao ndio wenye ndoa.
Sitaki uingie. Unafahamu kama mwenye nyumba ambaye anaweza kaamua nyumba yangu sipangishi.
Na ni mwenye nyumba.
Mbona haina mteja? Sitaki lakini sipangishi.
Na hela hana ya kula, anakataa na hela.
Lakini cases ambazo nimekutana nazo nyingi, wale ambao wali-opt njia hiyo, marriage zao haziku, yani it wasn't a solution. Haikuwa jawabu ile kumnyima na kuamua kutokufanya, haikuwa jawabu kwamba ataomba msamaha. Majority wengi experience imeonyesha it turned to be worse. Hadi katika ile nyakati ambao wengine nilikuwa wamekuwa nikamwambia sikiliza, hujampa muda fulani, muda fulani, naambia nenda ka release. Anakwambia kiu ya yule mkaka kuja kuzungumza, let's sort it, hebu tulizungumze, ilianza kuja baada ya yeye kufanya nini? So tunakwenda pale aliposema Dr. Eli kwamba sex mara nyingi ni key ya kuja kurelease communication, maongezi,
Stress, yeah.
Kila kitu.
Kila ukaribu. Wakati kinyume chake sasa, wewe ukiona mmekosana, badala ufungue mlango wa huyu mtu kulainika kuja kuzungumza, wewe unabana. Mwisho wa siku kuja kuangalia, hakwambii tu, lakini unaweza kukuta alichiti zaidi.
Sawa.
Baada ya wewe kumnyima.
Sasa
Naomba tukimbie. Na mimi nawarudisha nyuma. Yaani mmeongea, yani kwa ufupi mmeturn show. Yaani hii show yenu safi sana, nawapenda. Yaani this show is really tough. Kweli I have to confess, show hii ni show ngumu sana katika show zote nimewahi kufanya. Mwenyezi Mungu nisaidie. Ni hivi, mmeongelea kuhusiana na mwanamke kujiridhisha yeye mwenyewe. Yani kwa ufupi, be selfish. Don't think about the other person. Sawa, ndio mnafanya mapenzi, lakini usimfanyie partner wako, jifanyie wewe. Correct me if I'm wrong. Lakini huyu mwanamke ambaye anafanya mapenzi, kitu kinachomsisimua ni kumuona partner wake anaenjoy. Ndio maana nasema mmeongea sana, lakini kuna kitu hapa tunapotea. Kwamba mimi, in order for me to enjoy making love to my husband, the thing ambayo inanifanya ni enjoy ni kumuona husband ana enjoy. Ni kuhakikisha kwamba I am, kwa sababu I am a mother, mimi ni provider. Kazi yangu ni napika hichi chakula, nimeingia jikoni, nimeungua. Kitakachonifurahisha ni kuona chakula kinaliwa na vidole vinalambwa na kuniambia thank you my wife, I did it. That appreciation is what makes me enjoy that tendo. Now you're telling this woman Don't even bother. Think about yourself. Go in there, fanya mapenzi, jifikirie wewe kama wewe, uenjoy. Kwa nini? Kwa sababu hata mwanaume ni selfish, akiingia dakika 2 akishakam, forget about it. Na ndio hapa hapa nina link kwenye issue ya fake orgasm. Wanawake tuko expert ya kufanya haya mambo, kwa sababu if I am entering and I want to enjoy mimi kama mimi, nitakachofanya kichwani kwangu kuna mawili. Either nitapata hiyo orgasm, lakini kwa sababu niko selfish, then I will stop thinking of Chris and start imagining of Ellie. Then I will, because it's about me, sio ni kuhusiana na mimi. Kwa hiyo niko pale kitandani na mume wangu, lakini siko na mume wangu. Why? Because I'm selfish, ninajitahidi ili niweze kufurahishwa. Hiyo ni moja. Mbili, because of that selfishness now, na unaona mwanaume anafurahia, inabidi ufake ili tumalize yaisha. Sasa nimeelewa mlicho nyie ni watu wazima, nashukuru Mungu, masaikolojia safi sana, lakini kuna sehemu mmetuacha. Because love making is all for me as a woman. What arouses me is to see mwanaume ambaye ninampenda, kile ninachokifanya anafurahia. Hiyo ndio inanifanya mtu akam.
Yeah, hapa nataka niweke sawa.
So tafadhali, yani hapo
Ngoja usaidiwe.
Yeah, tuweke sawa.
okay.
Kuna watu wanaofanya na wataalamu.
Ngoja usaidiwe.
Kuna tofauti kati ya kupika na kula. Tendo la ndoa sio wakati wa kupika.
Okay.
Mfano ule umetoa kama as a mother it's okay.
Yeah.
Lakini tendo la ndoa ni chakula tayari kimepikwa, sio na
Okay.
Kwa sio unampikia mtu ale.
wewe. Au mpiki usio mwekewa chakula mezani, wote wawili mnakula.
Mm-hmm.
Ndio mfano unaokuja sasa, unakuwa metaphorical.
Sawa. Mm-hmm.
Hapo tumeshafuta hilo kwamba nilipika, mtu asipokula, yani asipokula vizuri, asipojilamba, hajafurahia, ina maana mimi naumia kama mama kwamba amepika.
Asipojilamba vidole.
Kwa taarifa yako, orgasm yenyewe inamfumba mtu macho ikiwa yenyewe. Ikiwa feki ndio mara nyingi mtu anaangalia kama picha za sinema za ngono za feki. Ukifikia kilele kabisa
Unajua kama unamuona hajaridhika.
Ah, unamuona kabisa. Tena kama ndio unajua hii saikolojia.
Tunaweza
tunakwenda hapo, sinaongea wana saikolojia.
Na by the way ngoja nikwambie, na by the way ngoja nikwambie.
kuna experts wa faking.
Mwanaume anayefekishiwa kuna vitu hajajua. Yaani mwenye akili kumfekishia ngumu sana kwa sababu anakugundua. Unafahamu emotions you cannot fake, eh?
You can't fake it.
You can't fake. Ukiona mtu anafekishiwa, anaipokea, anajua kabisa ameshinda, ana shida na anahitaji kusaidiwa.
Kwenye movie sawa. Alafu inajulikana mwanzo kwamba, let me tell you, na mfano huyo dokta tunaweka kama chakula.
Yaani kabisa unafeki ni ngumu sana. Ni sawa sawa kufeki kuwa kipofu, ngumu sana, utafumbua jicho tu.
Mama Lilian, ondoka kwenye hali ya kusema nimepika. Umeturudisha kwenye utamaduni wa mwanamke kukanyagwa,
Hamjaelewa. Yaani dokta, naomba tena nielezee, asante.
ya kupikwa.
Yeah.
Tumeelewa, lakini mimi concept
Yaani kwamba
Tumeelewa.
ninaokataa ni kwamba
imeelewa eh?
Ondoa kabisa concept ya chakula umepika
ondoa concept kwamba umepika
Okay, sawa,
wewe.
wewe.
lakini nataka tu mjue kwamba enjoyment ya mwanamke ni kuona wewe una enjoy.
Na no, it's not true. It's not true. Ngoja nikwambie
That's not true.
Yeah, it's not true. What?
Lilian, nenda kaongee na wanawake wengi wanalalamika kwamba hawafurahii tendo. Hawafurahii kwamba hafurahii, hawafurahii, nakwambia ukweli.
That's the point.
Hawafurahi kwa sababu
That's the point.
Ngoja
wanaume, Chrissy.
Now you reason.
nikwambie Lili,
Yeah.
Usikilize vyema anavyosema hapo.
kaongee na wanawake wanalalamika kwamba they don't. Amesema Sadaka hapa, mtafanya vipi wakati na,
Yes. Yeah.
Sina raha.
yes, yani mimi I don't get it.
Sio kwamba mwanaume anafurahi.
Wanawake hawalalamiki kwamba nafanya everything haenjoy. Hakuna, yeye analalamika.
Because yule ambaye ninamfanyia hanionyeshi mapenzi, and that's why I'm not enjoying.
Kwa nini? No. Kwa nini wanawake
Yes, it's about you loving me. It's about you showing kwamba I love you.
kwa nini it's not about that.
When you do that, enjoy,
Kwa nini wanawake wanalalamika kwamba wanaume ni selfish?
there's something you're missing.
Kwa nini wanawake wanalalamika kwamba wanaume ni selfish?
Yeah, I get your point.
Kwa sababu mwanamume anafanya, anaenjoy, afa anamaliza.
Yeah.
Lakini kwa nini mwanamke analalamika kwamba mwanaume ni selfish? Kwa sababu I don't get it, you get it.
Ego yenyewe.
Hakuna mwanamke anayelalamika kwamba yani mimi nimepata mwenyewe tu, nimepata, wewe hujapata. Yani kwamba mimi nimepika tu chakula na I'm enjoying the food and you don't enjoy. Hakuna.
Na ndio unajua ndio hapo hapo
Wanalalamika kwamba you are getting it, mimi I don't get it. Kwa hiyo issue sio nimepika chakula, mimi raha yangu ni wewe kuenjoy. Raha yangu ni kwamba na mimi natamani kuenjoy. Vita iko kwamba wewe mbona unaenjoy mara kwa mara, mimi
ipo Lili problem.
No, lakini kuna
si enjoy.
Ngoja mimi
guys,
Kwa mwisho wa siku
niongee kabla
there's something you're
niko na wewe sasa,
hajaongea Dr. Eli.
missing.
tushirikiane na wewe ufanye nini?
Ngoja Lili, ngoja
Yani guys, mkiwa kama mama, mimi mtoto wangu ninanyonyesha mimi, sawa, nina mtoto mdogo. Yule mtoto mimi kinachonifanya ni feel a mother, kinachonivuta na kunisisimua ni kumuona yule mtoto
Alafu Lili, concept ya mama usiweke kwenye sex.
usiweke kwenye sex.
ananyosha nyosha. No, but that is Way it is.
This is No, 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 no.
You guys are failing to understand.
That is what you understand.
Lily, mimi ni mwanamke.
Tuko hapa professional kukusaidia.
Oh.
Chris, naomba nimsaidie.
Usiweke concept ya mpishi, usiweke concept ya mama kwenye tendo la ndoa.
Naomba concept ya seksi ni nyingine kabisa.
Weka chakula kimeshapikwa, chakula kipo.
Usiiweke. Weka chakula kimesha kula pale.
Kila mmoja anakula. Ngoja nirudi pale.
Sawa,
My
Kama ukiweka concept
pole.
sister, you have an
Yeah.
ya mama, ukiweka
idea?
Ngoja, ngoja
concept ya mama unaturudisha pale pale. Mimi nitakuwa na complain kila siku, nataka nyonyo, nataka nyonyo. Wewe si mama, ninyonyeshe, ninyonyeshe. Mwisho wa siku mbona selfish wakati umesema wewe mama.
Mi ngoja Chris, ngoja mi niseme kitu.
Ondoa hiyo concept, nipe nyonyo, nipe nyonyo kila siku. Naambia wewe mtoto kila siku.
Ngoja mi niseme kitu.
Oh my God.
Yes.
Oh.
Unajua ndio sababu mpaka tukafikia Lili kwenye ishu ya kibamia na ndizi kisukari.
Ah. Yeah.
Kwa sababu tatizo linakuja pale ambapo yule mwenye, Mungu anisamee na mnaoniangalia mnisamee, yule mwenye kibamia na mwenye ndizi kisukari pamoja na udogo wao bado wana ejaculate.
Yeah.
Sawa. Wanawake tunalalamika pale ambapo mimi sipelekwi mpaka nikafikia hatua ya kufika upeo. Sawa.
Yeah.
Problem iko hapo Lili. Na wanawake wengi ninaoongea nao ni kwamba mume wangu haridhiki, sio haridhiki lile tendo.
Mm-hmm.
Mume wangu haridhiki, na ninajua haridhiki kwa sababu anatoka anaenda kutafuta vingine.
You know why, Auntie Sadaka? I'm getting back there. Aridhiki, mwanamke analalamika kwa sababu I cooked, I prepared, I did everything.
The
Lili,
This man does not eat at home.
cooking issue.
Hata akila hali kwa kufurahi,
manake
That's another
anakwenda kula kwa
Lilian,
cooking issue.
mamantilie.
manake ni kwamba hata hatujui.
Maana ukishaweka issue ya kupika tutaanza kuuliza jiko liko wapi.
Chris, naomba nisaidie kitu kimoja hapa.
No.
Mimi ni mwanamke. Naomba niseme hivi, manake ni kwamba
Yes.
Yeah.
hata hatujui tunacholalamikia. Hata hatujui ni nini tunachokitaka kutoka huku.
Maybe.
Hapo ndio wengi ambao wamekwama.
Tunalalamika hatupati orgasm, si ndio?
Mm.
Tunalalamika hatupati orgasm. Problem yetu sisi hatupati orgasm. That is our problem.
True.
That's a personal problem.
Lakini huyu mwanamme anatoka kwenda huko nje.
But what makes you get that orgasm?
It is not our problem.
Love.
Because
Lili,
Uh-huh.
I'm gonna come to that.
tunalalamika kwamba hali nyumbani, si ndio?
Yeah.
Ndio utaiongea na wazi na utaenda kuweka kwenye kikao, mume wangu hali nyumbani.
Yeah.
Mume wangu anarudi saa 7 usiku.
Yeah.
Mume wangu ni mlevi, mume wangu ni hivi. Lakini deep in you unajua kabisa huku kote nazunguka huku. The issue hapa ni kwamba sishughulikiwi sawa sawa. Na kama hashughuliki sawa sawa na mimi sipati ninachokitaka.
Alafu. Mm.
Dokta na Chris wanatuambia hivi, wanawake, wakati mume wako, wakati mnapoamua kufanya mambo yenu, akiwa anashughulika na wewe shughulikia ya
Mm.
Yes.
kwako.
That's what we mean.
Kama ni sarakasi, yeye si anapiga sarakasi kwenda kulia, counteract nenda kushoto, manake ni kwamba mtasababisha friction pale.
Tunamaanisha hiyo sisi. Yes.
Sawa?
Asante Auntie Sadaka.
Jipende kwa namna ambayo wakati unapokuwa kitandani au mmeamua kufanya kwenye sinki la jikoni, hakikisha unachokifanya you get it. Sisi tunatamani kuona wao wakifunga macho na kupiga kelele.
Mm.
Kumbe mimi ndo natakiwa kupiga kelele.
By the way, watu wengi kwenye marriage kwa sababu ya expectation kama mume ndo anamridhisha, mara nyingi waume zao wanashindwa, wanakwenda pembeni.
Sauti ya kwako ndo mziki.
Yeah.
Wanapokwenda pembeni, wale
Wale wa nje wanajifanyia.
wa nje, ukiongea na watu wengi wanaocheat, ukimwambia what do you enjoy there sexually, wanakuelekeza, wanakuambia vitu ambavyo ukija kugundua sio, this woman is not expectant of this guy.
Mm. Yeah.
That woman is doing the show.
Dua.
God.
So within
Yes.
So that's,
Got it.
that, this guy is getting everything and this guy.
They create the tempo.
yeah, now you get the answer.
Got it.
They create the temple.
Kwamba
Sasa akija huku wewe ndo unasema mi mama
So be wild.
Wewe ndo unasubiri, mimi nimeshapika,
napika.
no, don't say wild.
mimi tangu asubuhi
Mm.
Unaibadilisha.
nimekutayarishia soksi, kabati hilo hapo nimepanga, kila kitu nimefanya. Kwa hiyo unatakiwa wewe uje unisugue, unizungushe mpaka mimi ni enjoy.
Yaani gari betri yako ishalala.
No, kumbe we were carrying the wrong concept.
Mm. Got it.
Sisi amesema betri imeshalala. Naomba niseme dokta, hata nani hii, hata oili kwenye hii engine hakuna.
Maanake inaweza kanoki.
Sasa sio tu kunoka, Kila siku akiingia msuguano tunalalamika nimebakwa, nimebakwa,
Gari inaweza kaungua.
That's the point.
nimebakwa. Kumbe ni mimi mwenyewe sihakikishi I'm oiled enough.
Na ukishategemea mimi ndio nikufanyie, unakuwa kama kiranja. Watu wengi kwenye ndoa, mke na mume wako wakati wa tendo la ndoa, toa hicho, sio ingiza kingine, fanya hivi, No, move hivi, hapana, niweke hivi, nishike hapa.
Unakuwa subject. That's the point. What kind of life is that?
Unakuwa kama kiranja. Sasa huyu anakuwa kama
Na maisha ya namna hiyo hapo.
Kumbe unatakiwa, kumbe Chris inatakiwa akienda huku ukiona unarudi huku.
be creative, sio tu kama mwalimu mkuu, mwalimu wa nidhamu, fanya hivi, umefanya kosa, hapana, upande unaumwa. Uko basi unitolesha jana. Fanya hivi.
Samahani doctor, wanawake wengi wana complain, mwanaume anamwambia lete huku. Hali kama hiyo, think about it. Ni concept ya kuweka sawa, lakini akiwa mtaani kule tunakosema na cheat, they don't behave like that.
Yeah.
Wao ndio wanaambiwa
Kwa sababu kule nje yule mwanamke na yeye anajihesabu kwa amejiweka nafasi ya mlaji. Wote tuko hotelini.
Na ana njaa.
Mwili wako asilia ni chakula. Mwili wa kwangu ni chakula. Wewe wa kwako ni chakula kwangu. Wa kwangu chakula kwako. Kula nami nile, kila mmoja ale kivyake.
tule.
Mwanamke ambaye ameimarika na develop hiyo concept, na ndio wanawake wasiokuwa na stress.
Sure.
Ukimwona kila siku unaona kama umri wake haueleweki, kama 15, 20 or something, kumbe yuko 60. Ameshafikisha miaka 60 kabisa, unamsoma kama 40 fulani hivi, kwa
Mm.
Kumbe akifika meza ya chakula anakula.
sababu she's serving herself. Hatujasema, unajua my sister, our host, to kill hiyo concept mbovu.
Mhm. Mhm.
Mwanamke sio instrument, ni actor, ni actress.
Mhm. Mhm.
Ndani, unajua ukiwa actress ndani ya movie, mwigizaji mkuu, kama vile mume na mke wanavyokuwa kwenye movie, wao wawili hawatakufa,
Mwigizaji.
Mm.
ndio mwanaume na mwanamke.
Mm. Steering awawe.
Sasa wote wawili wana role ya kuplay. Mwanaume ana play ya kwake, wewe play ya kwako. Mwanaume anamheshimu mno mwanamke anayejifanyia tendo la ndoa, lakini mwanamke anayesubiri mwanaume initiate. Takupa mfano.
Mm.
Tumesema concept ambayo ni simple hapa.
Mm.
Ndoa ni ya mwanamke, ndio maana inafanyika nyumbani kwake, na ndoa anayeolewa ni mwanamke.
Yeah. Mwanamke
Mwanaume anakwenda kufuata ndoa kwa mwanamke.
anaoa.
Kwa hiyo ndoa iko kwa mwanamke. Sasa wewe ndio mwenye ndoa, tendo la ndoa ndio ndoa. Mwanaume ndio anakuja kuendesha ndoa.
Nikuelewa.
Ni sawa na mgeni amekuja kwako, alafu wewe unamuuliza mgeni choo kiko wapi?
Mm.
Nitajisaidia wapi hapa kwako? Wewe ndio mwenye nyumba, unamuuliza mgeni.
Haiwezekani.
Mwanamke ndio mwenye ndoa. Tukipeleka ili tuondoe stereotypes, yani concept, tuweke wote wawili equal.
Mm. Mm. Mm.
Mwanaume si anakuja ili awaburudi afu apate raha, anakula wewe na wewe unakula nani?
Yeah.
Wewe mle yeye.
Wekula mule. Yeah,
You see?
Tulane.
tula.
Fulani.
That's the right word. Nitamalizia kwa kusema hivi, usiweke expectation kupata furaha kutoka kwa mtu yeyote.
Yeah.
Yoyote
Don't look up to somebody and don't look down upon anybody.
Yeah.
Usimtegemee mtu na usimdharau mtu. Ni kanuni mbili kuu za kuishi vyema.
Mm. Sawa.
Sasa hata kwenye ndoa, kinachoharibu ndoa ni kutegemeana, yani kuweka tegemezi kubwa
Usimtegemee. Yeah. Kwenye issue ya
badala ya
badala ya
tendo la ndoa.
kutegemeana.
kutegemeana, kwa sababu kila mmoja na mashine tofauti na mwenzake. Mashine nyingine inaingilika, nyingine haingiliki. Ina maana mashine zile ziko tofauti, kila mmoja anakuja kucomplete mwenzake. Sasa kama mna completiana, not to compete.
And not to compete.
Sasa hiyo that's the right word.
So shida inakuja, kila mmoja
Mna compete.
Tuna compete.
anafikiri you are coming to compete, wakati tumekuja to complete.
To compete. Sasa inabidi nimkaushie, nimkatishe viuno, nifanye sijui destruction.
Each other.
Njia pekee ya kufanya mwanaume afikie na wewe, hakikisha wewe ufike.
Wewe mwenyewe unahakikisha sio mume wangu.
Tendo la ndoa sio sehemu ya mantiki, ni sehemu ya kichaa.
Mhm.
Ndio maana ukifika kilele inabidi uashirie kichaa. Anza tendo la ndoa kwa kichaa chako, usimalize na kichaa, kwa sababu ukipeleka logic utamwangalia mwanaume unamuona, huyu hapa si ndiye aliyenitukana jana.
Maliza na kichaa.
Hivi huyu hapa sana ni wa msichana mwaza nani hapa?
Si ni msichana yule pule si unatembea naye. Unaleta logic hapo. Unafikiri unamhudumia yeye, kumbe unajihudumia. Kasirika, chukia, lakini usisahau kula, kwani usipokula utakufa.
Watakula wengine.
Asante sana. Kipindi ni Women Matters. Ninaondoka namna hiyo. Love you so much. God bless you. Subscribe. Bye bye. Naitwa Lilian Mwasha.